Nanyi mtashinda vita.
Nanyi mtashinda vita.
Haleluya.
Amen.
Nitahakikisha ukitoka hapa leo
Nitahakikisha ukitoka hapa leo utatoka na baraka yako.
utatoka na baraka yako. Haleluya.
Amen.
Utatoka na muujiza wako.
Utatoka na muujiza wako.
Utatoka na ukombozi wako.
Utatoka na ukombozi wako.
Utaanza kutoka na uponyaji wako.
Utaenda kutoka na uponyaji wako.
Haijalishi roho gani ilikuwa inakutesa ama ni roho gani imekufinyilia, leo inaenda kuachilia katika jina la Yesu.
Haijalishi ni roho gani ilikuwa inakutesa. Ama ni wewe. Leo katika jina la Yesu.
Naachilia anga mpya ndani yako, naachilia mwanzo mpya, nitaachilia baraka mpya.
Achilia ng'ombe ndani yako. Achilia mwanzo. Achilia baraka.
Zile baraka za kale, oh my Father, my Redeemer, zinaenda kuondoka na mpya zitaenda kuingia, ambazo ni baraka za kudumu.
Zile baraka
Ulikuwa na baraka inakatika, leo unaenda kupokea siku ya leo, inaenda kuwa ni baraka ya kudumu.
Ya kudumu
Katika jina la Yesu.
Hello?
Amen.
Ati wewe mzee hapo umekaa sana kwa hii kampuni.
Kwa hiyo mzee, umekaa sana kwa hii kampuni, unastahili tukutunze.
Inastahili tukutunze. Hata wewe utatunzwa.
Hata wewe utatunzwa. Haleluya.
Hello?
Hello.
Hata utafanya nini?
Utatunzwa.
Hata utatunzwa.
Hata nawe utatunzwa.
Sasa akaenda akapewa bidhaa zake.
Akaenda akapewa bidhaa zake.
Na zaidi ya kupewa bidhaa akapewa gari.
Zaidi ya kupewa bidhaa akapewa gari.
Ikampeleka mpaka Ucha.
Ikampeleka mpaka Ocha nyumbani. Haleluya.
Hello?
Hello.
Na sio nyumbani hapa Kangemi.
Na si nyumbani Kangemi. We.
Eh? Western.
Western.
Karibu na Mbonda.
Karibu na boda.
Haleluya.
Amen.
Gari ikampeleka pale.
Gari ikampeleka pale.
Ikapeleka vitu zake nyumbani.
Ikapeleka vitu zake nyumbani.
Na zaidi ya hata akapewa nafasi yeye ajitumikie.
Na zaidi ya yote akapewa nafasi yeye ajitumikie.
Hata upokea freedom.
Hallelujah.
Hello?
Hello.
Pokea nini?
Freedom.
Pokea freedom.
Pokea uhuru wako.
Acha kukaa maisha ya utumwa saa yote.
Wacha kukaa maisha ya utumwa, maisha ya kufinyiliwa, maisha ya ukandamizwa, maisha ya wasiwasi saa yote.
Maisha ya kufinyiliwa, maisha ya kukandamizwa, maisha ya wasiwasi saa yote. Hiyo maisha ifike mwisho leo.
Hiyo maisha ifike mwisho leo.
Unapokea maisha iko na uhuru ndani yake.
Kuna uhuru ndani yake. Amen.
Hello?
Hello.
Jehoshafati akaamuka asubuhi akiwa na ujasiri.
Yehoshafati akaamuka asubuhi akiwa na ujasiri.
Akiwa na ujasiri.
Akiwa na ujasiri.
Wewe ukitoka hapa leo unaenda kuondoka na ujasiri.
Ukitoka hapa leo unaenda kuondoka na ujasiri.
Haleluya.
Amen.
Na chairman amesema alikuwa ako na matumaini.
Chairman amesema alikuwa na matumaini.
Maanake ilikuwa imeshatamkwa.
Maanake ilikuwa imeshatamkwa.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na ile ujasiri.
Alikuwa na ile ujasiri.
Alikuwa na confidence.
Alikuwa na hiyo ujasiri.
Haleluya.
Amen.
Maanake hiyo baraka ni yake.
Maanake baraka ni yake.
Hata watu wakimwambia ndo kaangalie, yeye hakuwa na speed, alikuwa anajua ni yake.
Hata watu wakimwambia ndo kaangalie, yeye hakuwa na haraka, Alikuwa anajua ni yake.
Haleluya.
Amen.
Mimi natabiri kuanzia leo.
Nami natabiri kuanzia leo.
Usije ukabadilisha baraka yako.
Usije ukabadilishiwa baraka yako.
Ukapokea baraka yako na ikapata kuwa ni yako ya kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Ukapokea baraka yako na ikapata kuwa ni yako ya kudumu katika jina la Yesu Kristo.
Na yeyote aliyekuwa anavizia madhabahu akuibia baraka yako achanganyikiwe kabla wakati huo ukapata kufika.
Na yeyote aliyekuwa anavizia madhabahu akuibia baraka yako achanganyikiwe kabla wakati huo ukapata kufika.
Haleluya.
Amen.
Halo.
Halo.
Si mimi, neno ndiyo inasema hivyo.
Si mimi. Neno ndio imesema hivyo.
Kuna watu kabla nimalize kuhubiri wataanza kuchanganyikiwa.
Kuna watu kabla nimalize kuhubiri wataanza kuchanganyikiwa.
You know me, I preach as per the word, the way it is written.
Mimi unena kulingana na neno vile imeandikwa.
Because it is not about me.
Manake si kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Roho aliye ndani yangu.
It is about the Spirit who is inside me. Haleluya.
Amen.
Sasa amesema Roho wa Bwana akashukia mmoja wao.
Akasema Roho wa Bwana akamshukia mmoja wao.
Ndio akapata kutabiri.
Ndio akapata kutabiri.
Usipokuwa na Roho wa Bwana ndani yako, huwezi kuwa na hali ya kunena.
Usipokuwa na Roho wa Bwana ndani yako, huwezi kuwa na hali ya kunena.
Haleluya.
Amen.
Utakuwa na shaka.
Utakuwa na shaka.
Ndio sababu Yesu akamwambia ukiamini moyoni mwako na usione shaka, utatenda makubwa kuliko haya nimetenda saa hii.
Kwa sababu Yesu akamwambia ukiamini moyoni mwako na usione shaka, utatenda makubwa kuliko haya nimetenda saa hii.
Na hiyo ni Yesu amewaambia hivyo.
Na huyu ni Yesu amewaambia hivyo.
Na yeye ndiye alikuwa mwenye kutenda miujiza.
Na yeye ndiye alikuwa mwenye kutenda miujiza.
Ati anawaambia watatenda makubwa kuliko hiyo ametenda yeye.
Na anawaambia watatenda makubwa kuliko yale ametenda yeye.
Kwani Yesu alimejua amechanganyikiwa ama nini?
Kwani Yesu alikuwa amechanganyikiwa ama ni nini?
Eh? Yesu ndiye alikuwa mkubwa.
Yesu ndiye alikuwa mkubwa.
Lakini akamwambia ukiwa na imani na usije ukawa na shaka ndani ya moyo wako, makubwa kuliko haya mtayatenda.
Lakini akamwambia ukiwa na imani usije kuwa na shaka ndani ya moyo wako, makubwa kuliko haya utayatenda.
Haleluya.
Amen.
Kwa jina langu mtaponya wagonjwa.
Kwa jina langu mtaponya wagonjwa.
Amen.
Kwa jina langu mtakemea pepo.
Kwa jina langu mtakemea pepo.
Amen.
Kwa jina langu hamtakuwa na laana.
Kwa jina langu hamtakuwa na laana.
Kwa jina langu hakutakuwa na kifo juu yenu.
Kwa jina langu hakutakuwa na kifo juu yenu.
Mtakuwa na ukombozi na uponyaji.
Mtakuwa na ukombozi na uponyaji.
Amen.
Haleluya.
Amen.